Nipo tayari kutoa milioni 500 atakayeridhia sura yangu. Ni maneno ya Nagwa, ambapo mwigizaji wa hapa Tanzania wa filamu almaarufu kama Bongo Movie Nagwa amesema kwamba yeye yupo tayari kwa mwanamke yote ambaye ataridhia sura yake kutoa milioni 500 ili mradi tu ameridhia sura yake, huku wengi wakiwa wanadai kwamba ngoja tuone, huenda Aggy Baby ataridhia hiyo sura ya Nagwa, ila mapenzi jamani, yani Aggy Baby ambaye yeye alidai kwamba mahali yake yeye ni zaidi ya milioni 500. Hivyo Nagwa amedai kwamba kama mtu ataridhia sura yake basi yupo tayari kuweza kutoa hiyo shilingi milioni 500 ili mradi tu aweze kuridhia sura yake, huku wengi wakiwa wanamhusisha Aggy Baby ambaye yeye alidai kwamba yeye kwa uzuri wake alionao basi yeye mahali yake ni shilingi milioni 500 sio shilingi milioni 300 tena kama ilivyokuwa awali, huku wengi wakiwa wanamhusisha kwamba basi aweze kukubalia na aweze kuridhika na hiyo sura yake ya Nagwa kwa kuwa ni pesa ambayo alikuwa anahitaji yeye muda mrefu, milioni 500, huku yeye Aggy Baby akidai kwamba yeye matumizi yake kwa siku ni zaidi ya milioni 1 kwa kuwa ana matumizi mengi sana, hususan masuala ya nguo, kuvaa na kula, kwa kuwa yeye hatumii sana nguo za hapa Tanzania, anatumia nguo za nje na ndizo ambazo anazinunua. Hivyo wengi wakamhusisha Nagwa pamoja na Aggy Baby ambaye alishawahi kujitoa kwamba yeye ili aweze kuolewa na mwanaume basi ni lazima awe na mahali ambayo yapungui milioni 500, na wengi wakahusisha kwamba kama Nagwa anadai kwamba yupo tayari kutoa shilingi milioni 500, ila mwanamke huyo ambaye anaweza kumtolea hiyo shilingi milioni 500 basi aweze kuridhika na sura yake. Basi wengi wakamhusisha Nagwa pamoja na Aggy Baby ambaye aliweza kudai kwamba mahali yake kwa uzuri alionao na mahitaji ambayo alionayo na matumizi yake, basi mahali yake ni zaidi ya milioni 500. Hivyo wengi wakamhusisha kwa kudai kwamba basi inatakiwa basi aweze kulizia hiyo hapo ili aweze kuwa na Nagwa ambaye ameahidi kutoa shilingi milioni 500 kama kuna mwanamke ambaye anaweza kulizia sura yake. Endelea kufuatilia kwanza kupata taarifa zetu.